Sema moja, sema Jesus. Hii masetani ianze kupiga nduru ikienda. Are you ready for that?
Oh yes.
Mara ya kwanza.
Jesus. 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 Jesus.
Saba.
Jesus.
Fire. Fire. Fire.
Fire.
Kuja hapa.
Fire.
Kuja hapa. Huku hatupiganangi. Eh? Eh? Wewe ni nani unapigana? Hujui huku hatupiganangi? Wewe ni nani? Wewe ni mchawi? Wewe ni mchawi? Mchawi? Wewe ndio unapigana? Eh? Unajua vita sana. Unajua vita? Unajua vita? Angalia hapa. Unaona nini? Unaona nini? Eh? Angalia hapo, unaona nini? Unaona nini? Eh? Ate? Wewe ndio unasumbua watu. Wewe ndio unasumbua watu.
Oh yes.
Kwanza na kuweka kisu lale nayo chini ikiwa kwa mwili.
Yes.
Ni nani tena? Kimani. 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 Mwaura. Nani ako hapa ndani? Eh? Toa taarifa haraka. Wewe ulipeleka kunguni. Watu wote wana kunguni, niko na ibada ya kufukuza kunguni. Wewe, wale watu wana kunguni kwa nyumba, tutazitoa zote. Kunguni. Umesikia huyu alikuwa anakuliwa na kunguni. Wewe, kwako kulikuwa na kunguni. Hizo tunamalizana nazo. Saa hii nataka na kuna mtu ako hapa anaumangwa na tumbo hapa. Hapa. Oh, ni wewe. Oh, Roho wa Mungu ananiambia utapona tu saa hii. Hello, praise the Lord. Okay. Wewe ni nani? Sema kwa nguvu, wewe ni nani?
Ni agent wake.
Ate wewe ni nani?
Ni kutumwa kurudisha mavitu ya Kimani.
Ate wewe ni nani?
Ni agent za Kimani za Mwaura zote.
Anasema nini? Wewe ni agent
Zote za Mwaura
wa Mwaura.
na Kimani tumeharibia, tumrudishe vitu.
Mwaura ako wapi?
Hatujui.
Eh?
Hatujui.
Amujui? Alipotea. Kichwa iliachilia.
Hatujui.
Na bibi yake
Hata yeye hatujui.
na Kimani
Hata yeye hatujui.
na wewe unakuja kufanya nini hapa?
Tumetumwa turudishe mali ya Kimani.
Ate?
Tumetumwa turudishe mali ya Kimani.
Mrudisha mali ya Kimani. Gani hiyo?
Kuna vitu alichukuliwa harusi yake tulipeleka Mombasa.
Vitu ya Kimani huyu. Bwana ya huyu mama. Huyu Kimani huyu moja. Mlipeleka vitu yake Mombasa.
Video yake ya harusi.
Vindi ya harusi ya Kimani ilienda Mombasa. Nani alipeleka?
Bibi ya Mwaura.
Bibi ya Mwaura. Sasa kumekuwa aje leo ikawa mmeambiwa mrudishe?
Tulipigwa jana.
Mlipigwa jana na nani?
Na pastor wake.
Na baza Kimani. Saa ngapi?
Kulikuwa afternoon.
Wakati alituma sandaka kwa simu. Eh? Mliona hiyo sandaka?
Ni kali kabisa.
Ni kali Hiyo sadaka ilikuwa kali. Hiyo alituma kwa simu. Eh? Unakumbuka? Mlipigwa.
Tulipigwa sana.
Nyinyi ndio mlikuwa mmepeleka kunguni kwa nyumba yake.
Unajua Kimani aliharibu mambo yote.
Kimani aliharibu.
Alienda kwao akasema ameachana na mambo yao.
Kimani alienda kwa mama yake akaharibu. Akasema kila kitu.
Akatoa hiyo nyoka ilikuwa hapo ikamfuata ikakimbia mbele.
Kimani alitoa nyoka kwa nyumba ya mama yake.
Juu alisema aliachana na wao wote.
Ate?
Alisema hataki mambo ya mtu.
Alisema hataki maneno ya familia yao. Kila mtu ajitetee. Kulikuwa na nyoka kwa mama. Alafu ikafanya nini?
Ikakimbia ikapita Kimani na mtoto wake ikaingia kwa nyumba mara moja ya Kimani.
Ikaingia kwa nyumba ya nani? Alafu
Sasa usiku
nyoka ilitoka na Kimani.
Tukakuja tukakufanya Kimani ngau kwa mkono.
Mkampiga.
Mkono, akamusa bibi yake mara hiyo hiyo. Unajua bibi yake ni moto ya kuotewa mbali.
Siku hizi ni moto.
Ah, kali kali.
Siku hizi ni moto. Kila mtu inua mikono yako juu. Hata wewe nimeachilia moto kwa mikono yako, uwe moto. Ukigusa shetani anawaka moto. Receive fire. Hiyo nimeachilia na nguvu zangu. Pokea hiyo moto. Na hiyo moto kuja na pesa. Receive it in Jesus name. Somebody say amen. Oh, nyoka ilifuata Kimani. Ilienda mbele ya Kimani. Ikaingia kwa nyumba yake.
Kaingia kwa nyumba yake.
Na ilitoka kwa mama.
Ilitoka kwa mama yake.
Kwa nini ilikuwa inafanya nini kwa mama?
Ilikuwa inakaa kwa mama yake.
Nani alikuwa ameiweka huko?
Mama yake.
Ajia. Ajia Kimani. Kimani, mimi na Yesu tumeingia kwa mama yako. Nilikuambia uoshe mikono, uliosha mbele ya mama yako. Uliosha mikono mbele ya mama yako. Do you know that what that, unajua ilimaanisha nini? Ulifungulia Yesu alete judgment over anybody in your family. Either ni mama yako, either ni ndugu yako, hiyo ulisurrender. Rose, wewe umesikia vile nimeambia Kimani? Unajua wakati aliosha mikono ilimaanisha nini? Ilimaanisha nini?
Sasa Yesu ameingilia hiyo kesi na babake.
Ate?
Na babake.
Na baba yake. Ambaye baba yake akiroho.
Babake akiroho.
Kwa hivyo sasa kesi si ya Kimani.
Kesi si ya Kimani sasa.
Hapo si mambo na mama yake. Mambo ya mama imeisha.
Ama Kimani ameondolewa hapo, babake ameingilia sasa.
Okay, sasa tuko ndani. Kila mtu nyosha ngumi na mnasema tuko ndani. Somebody say yes. Wewe, nyoka ilikuwa ya mama.
Nyoka ilikuwa ya mama.
Ni mama aliituma kwa Kimani ama kuliendaje?
Ilitumwa kwa Kimani. Juu Kimani akifika akorofane na bibi yake. Sasa bibi yake akikasirika muondokee. Sasa waataki Kimani. Juu hiyo video yake ya harusi. Wakipeleka huko. Mama Kimani.
Alafu wakati nilimwambia Kimani atoe sadaka kuliendaje?
Siku gani?
Jana.
Unajua kuliwaka moto za, ulijua Kimani alitoa sadaka haraka haraka juu alikuwa anafikiria kuna mambo mengine inatokea.
Kwa hivyo hii haraka haraka ilikuwa mzuri. Alafu
Sasa kuna siri moja. Kuna siku zingine mama yake alikuwa anatusiana bibi yake. Sasa Kimani alishindwa ni nini inaendelea. Hiyo harusi iliharibiwa toka asubuhi. Sasa bibi ya Kimani alikuwa anaitizwa vitu ile zilipeanwa.
Ni ukweli Kimani, harusi yako ilikuwa na maneno. Sasa nijibu swali yangu. Nyoka iko ama nyoka ilikufa?
Bibi ya Kimani alifanya hivi. Alichapana na hizo vitu. Sasa zote zikamalizika. Sasa wakamwataka Mungu wake. Sasa walikuwa wanasema watamuweka kwa demu. Sasa bibi ya Kimani, sasa mwili wake tukaweka barafu. Sasa Kimani hajui vile inaendelea. Sasa Kimani,
Arabu barafu iko ama ilienda?
Bibi ya Kimani anaendelea tu kuomba. Sasa siri yetu ni hivi. Juu tunataka kuondoka hapo kwa hiyo boma. Kimani aondoe hizo vitu zote mamake anasema. Amrudizie zote.
Nani arudishe vitu?
Kimani Arudishie mama yake.
arudishie mama yake.
Akikataa wacha yako kwa barabara.
Vitu za aina gani hizo?
Hizo vitu wanatuziana nazo.
Ni vitu gani hiyo?
Hiyo alipea bibi yake.
Nini alimpea?
Ile wamama wanapeanga bibi wale wanaolewa kwao.
Oh, kiondo iko kwako?
Iko kwako. Arudishe kwao.
Amurudishie. Alafu Kimani afanye hivi. Atafute watu. Akuje kwa madhabahu. Afanye kama ni harusi. Wafuje hiyo na baba yake wa kiroho. Hiyo mambo tu sisi tumeondokea itaisha. Na Kimani na bibi yake hawatalia tena.
Sawa. Sasa nyoka ilikufa ama iko?
Nyoka ilikufa, hakuna kitu hata nguguni ziliisha.
Wakati bibi nilimwombea akiwa mgonjwa mguu, kulienda aje?
Kulikuwa na moto.
Nilimwombea moto ikawaka huko.
Uliombea huyo madamu mguu wake. Ulituchapa sana.
Sasa wewe unataka aje?
Sisi tunataka tusamehewa, turudi pahali tunakaa.
Umewahi kuua mtu?
Hatuangi mtu, hatuna haja kuua mtu sisi.
Umewahi kuua mtu?
Niliua.
Nani?
Kuna watoto wa Kimani.
Mtoto wa Kimani? Fungua macho. Damu yake na kulilia. Angalia hapa. Angalia kisu. Angalia kisu. Angalia kisu. Angalia kisu. Hata wewe hata wewe ni mzuri. Usiwahi masanji nyoka. Usiwahi masanji nyoka. Hata Lucifer akikuongeleza vizuri aje, usikubali maneno yake matamu, anakudanganya.